Kubwa inafanyika na nguvu za Mungu zinatiririka kwa kila mmoja mtu leo. Kama una nia ya kuona nguvu za Mungu, nguvu za ajabu zinatembea kwenye maisha yako, lazima zikufikie leo. Aya, na agilie kwako, na agilie kwako, na agilie kwako nguvu za kipekee, nguvu ambazo hujawahi kuzihisi, nguvu ambazo hujawahi. Hiyo roho inayosema kwamba hizi nguvu hazitaingia, inaagiza
Rakapa yeteremakapos katakaramoka. Ninafungua malango yako, malango yako ya kiroho yaliyofungwa kwa miaka mingi. Roho Mtakatifu, pita, penya, penya kwa ajili ya huyo mama, kwa ajili ya malango
hiyo inashirika, hiyo inatirika, hiyo inaongezeka kwa ajili yako, hiyo rakapasha yakatakarama inaondoa na kifungo. Kuna kifungo naona kinakatika kwenye maisha yako, kuna kifungo naona kinakatika pia, inapoteremka kuna kifungo naona inakikata. Hicho kifungo kimekaa kwa miaka mingi, nguvu za Mungu naona zinashuka zinakikata pia. Rakapa shakatakapa, ulimwengu wa roho, kifungo kinakatika, kila kifungo kinakatika kwenye ulimwengu wa roho wako. Kuna kifungo naona kinakatika, naona kinakatika.
Reketeke. Ulimwengu wa roho, naomba unashusha nguvu. Nataka ukate pia vitu ambavyo pia vimeketi kwenye maisha yako vikajificha. Naona Roho Mtakatifu anavyoshuka, anaingia ndani yako wakati anatembelea maisha yako. Kuna namna anakusafisha. Yakaba yakapapusha
Yeketekelemakapa.
Nguvu kupita kawaida zinatiririka ndani yako, zinatiririka ndani yako ili zihudumie maisha yako. Usiku wa leo pia ni usiku wa leo ni wa kwako. Mungu anayo mpango mzuri wakati, kila mmoja kwa aina yake. Naona Roho Mtakatifu remakapa yandoromokapa shakatakapa. Yes, riketekeremokapo shakatekepa rikataka yenderemokatokoromosha remaka tikishikeye. Ulimwengu wa roho bado unafanya kazi na nguvu bado zinateremka kwa ajili ya watu.
In Jesus tekese chochote alichokifunga alikamata unyayo wako ili kila hatua zako zisifanikiwe. Roho Mtakatifu anafungua, alikamata unyayo wako ila kila utakapopita usifanikiwe, ili hatua zako zikwame.
Unyayo unafunguliwa, matumbo, vizazi vinafunguliwa, vizazi pia vinafunguliwa.
Yadoromokapa takaremokapusha.
Na watu anakuja ndani yako ili atembee na wewe, ili afanye kazi na wewe. Lakini Mtakatifu anapokuja kufanya kazi na wewe, kuna vitu anakusafisha kwenye mwili wako. Kuna watu pia naona hapa umelia sana usiku wa leo, naona Roho Mtakatifu anakuja kuyachukua machozi yako. Kuna wengine naona machozi yao yanaondolewa.